Kuna vijana wetu mheshimiwa, ambao nitawasimamisha na watainua bango lao. Mheshimiwa, hawa vijana wameguswa na ile moto yako ya kusema mimi sasa hivi wanaokebehi, wanaoleta dharau, wanaoleta matusi, wanaosema yasiyoeleweka, mimi sasa sitawajibu kwa mdomo. Sasa ni vitendo na mkasi wangu utaongea. Sasa leo mheshimiwa, vijana hawa wamebeba ile moto yako. Kwa heshima na taadhima, naomba uniridhie, wamenipa fulana zao uwazindulie yenye kauli mbiu ya Mkasi Utaongea. Wao watasimama hapo hapo walipo na bango lao, na mimi kwa heshima nitamwalika mkuu wa wilaya aniletee fulana hiyo. Naomba kwa heshima na taadhima msimame hapo mlipo, alafu mnyooshe bango letu hilo, na mimi nitafanya kazi yenu kwa niaba yenu kumpa Mheshimiwa Rais ili azindue na kuionyesha hapa fulana yenu.
Ni moja kati ya ubunifu mkubwa kabisa ambao umefanywa na vijana hao wa hamasa. Mkasi Utaongea ni moja kati ya kauli ambayo alitoa hivi karibuni. Alisema kwamba kwa sasa atakuwa anatembea na mkasi tu kwa ajili ya kukata miradi mbalimbali ya kimaendeleo, na hatimaye yes, ndio huo mkasi ambao ameushika, ishara kufungua ama kuzindua hiyo t-shirt ambayo vijana wamebuni, wapenda maendeleo, wanaharakati, ikiashiriwa Mkasi Utaongea na hataongea, na ni kweli yes, ndiyo ishara hiyo kwamba vijana wapo tayari na wamemruhusu kukamilisha kwenye miradi yote 170 ya kimaendeleo, kuona kwamba wanakwenda kukata ama kuzindua ili kufikia ile maendeleo ambayo taifa hili wanahitaji. Vijana hao wanaonyesha uzalendo, wanaonyesha kujitoa na wanaonyesha kwamba wapo tayari kwa mapambano ya kimaendeleo kwa taifa letu hili la Zanzibar.
Mkasi Utaongea.